Kuperform pale. Tumejitahidi kuweka designs tofauti tofauti kwa kadri tunavyoweza. Wale wenzetu wa nchi tofauti tofauti wale, zile stage zao mzee wangu zinawekwa dola milioni 1 pale. Ukisema tuende kama zile sana tutoweza, tusidanganyane hapo. Ila stage ya mwaka huu itakuwa tofauti na stage zote ambazo zishakufanyika nchini Tanzania. Lakini ukisema eti kama Coachella, wewe hiyo bado. Lakini tujue kabisa kama haijawahi kutokea kwenye hii nchi stage tunaenda kuiweka. Tumejipanga, tunaweka stage nzuri, watu wetu wakija, vyombo vya habari visimame wapi vipate coverage nzuri, kila mwandishi, kila watu wapate nafasi ya kupiga picha za wasanii wao. Kwa stage tumepanga proper kweli kweli. Mamoto, macheche, manini, yani kaeni vizuri tu waandishi. Kisogea vibaya mpigwa cheche.
Siku ya jana tuliona msanii mwingine mkubwa kutoka hapa nchini pia alikuwa akifanya show kubwa sana, Alikiba pale Uwanja wa Taifa. Sasa masuala ya show kubwa kama zile huwezi kumuuliza msanii, ni msanii, lazima uulize wasanii ambao wanajua matamasha makubwa pia. Comment ya Diamond Platnumz juu ya show Alikiba jana pale Taifa iko vipi?
Sasa hiyo itabidi ajibu Diamond. Mimi nipo hapa kama mkurugenzi bwana Nasibu Abduli. Hiyo majibu atajibu Diamond akiwa kwenye mambo ya sanaa huko. Lakini mimi nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi nawapongeza wenzetu wa tamasha jana pia lilienda vizuri. Au vipi bwana? Wamefanya vizuri. Si tumeanza tumefanya babu kubwa. Hao wamejitahidi ndugu zetu wa Simba wamefanya vizuri. Burudani zimeenda vyema. Nimependa yule msemaji ameingia na ngamia. Hiyo nimependa kweli bwana. Nampongeza kweli rafiki yangu. Swala limeenda vizuri na hata wasanii wameperform vizuri bwana. Mimi nawapongeza tu kiukweli. Sasa sijajua Diamond yeye huko atakuwa na comment gani. Maana yule bwana anaweza akakomka na comment yoyote tu. Lakini kwa mimi kama bwana Nasibu Abduli mkurugenzi wa taasisi nawapongeza, wamefanya kazi nzuri sana.
All right. What the plan ya Wasafi Festival kwenda kwenye nchi za jirani au East Africa pia, kwa sababu hawa wasanii kutokea Kenya, Uganda na nchi zingine zote wanatamani kuwepo kwenye matamasha yetu, wanatamani kuwepo kwenye ngoma zetu tunazotoa. Tunaona Kenya always every day wanatamani kuwepo kwenye collab za wasanii kutokea hapa nyumbani. What the plan kwenda huko, labda Wasafi Festival Kenya, Wasafi Festival Burundi and so on?
Mara mwisho kufanya Wasafi Festival tulifika mbali zaidi. Tulifanya Mombasa, tulienda mpaka Nairobi, tukaenda mpaka Muscat. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, Wasafi Festival ya mwisho kiukweli ilifika mbali zaidi. Sasa ya mwaka huu tuangalie itafika wapi, kwa sababu tunaenda mikoa 10. Lakini vibe likiwa kubwa vizuri zaidi. Lakini pia tunawakaribisha washirika wengine, wadau wengine katika nchi tofauti tofauti tushirikiane nao. Najua Wakenya wamekuwa wakitupigia simu sana tufanye mpaka Kenya. Sasa nadhani tuko tunamalizana na makubaliano na baadhi ya nchi zingine. Tukimalizana nao vizuri basi itafanyika kama mwaka uliopita ule mwaka tulifanya mpaka Mombasa, tukafanya Nairobi, tukafanya mpaka Muscat. So inategemea na washirika tunaoshirikiana nao, kwa sababu mwisho wa siku usiingie kichwa kichwa ukalaza uso mkaanza kutuandika mnajijua.
Sana Nasibu Abdul. Na naitwa D Mike kutokea Ndizi Media na Mjini FM. Na swali langu litakuwa kwenye tamasha zima. Kuna mashabiki ambao watakuja na deni la kwamba uliwaahidi baada ya 4 itakuja album, na kuna kuwaga na surprise na vitu vingine kama hivyo, lakini tunaomba tuzungumze na hao ambao wanatarajia kumuona Diamond atakaye kuja kuwaambia alichowaahidi baada ya 4 kuwa itakuja, na tujue kama haijawa kamili basi tujue imefikia wapi.
Unapokuwa uko mbele ya amiri jeshi mkuu kwenye mambo ya shughuli zako, unapokuwa kwenye kila biashara, kila kitu kina strategies na mipango. Wakati mwingine si dhambi kuchange plan. Unaona kama ushindi upo katika plan hii. So tulitakiwa kutoa album before, lakini kuna vitu ambavyo havikuniridhisha mimi kutoa album, nikasema hapana, sina haraka. Especially kwanza nilikuwa nataka kabla kutoa album niimarishe vyema taasisi yetu upande wa media. Mungu katubariki media yetu tumeimarisha kweli kweli. Baada ya hapo mimi nimeanza kufanya muziki kama mwanamuziki Julai ndo nimeanza, ambao nimeachia project ya My Baby, Shoe, nimeshirikishwa Enjoy, nimeshirikishwa na Lava Lava, nimeshirikishwa na Rayvanny. Mwaka huu zitatoka nyimbo nyingi sana. Ijapokuwa Tumesikia wasanii hapa katikati wakiwa wanalalamika kuhusiana na distribution companies zimekuwa zinazingua sana. Of course tunaona, tunaelewa, na sisi kama taasisi Wasafi pia kuna vitu vingine tunaenda tunakutana navyo, japo hatupendi kuvilalamikia sana. Kuna restrictions zilikuja za kutengenezewa mazingira kuzuiwa kutoa nyimbo zetu, kwa sababu kwa bahati mbaya distribution tunazoshirikiana nazo zimeanza kufungua lebo nazo. And distribution imekuwa ndani yake inafungua lebo. Sasa inapokuwa inafungua lebo inakuwa na personal interest ndani yake. Ina maana unakuwa sisi tukitoa nyimbo tunaua nyimbo za wasanii wao. Badala ya kuwa distributor ambaye anatakiwa achie nyimbo zote, amekuwa distributor ambaye ukitoa nyimbo yeye anaona kama nyimbo ya msanii wake. Yaani anaanza kutazama biashara ya kitu kimoja kimoja. Kwa sababu kwa msanii wake anawekeza na fedha. Na kwa bahati ambayo mbaya au bahati nzuri, nguvu zetu ni kubwa sana. Kwa tunapotoa kazi zetu sisi zinakuwa zina mashiko makubwa kuliko wasanii pengine ambaye amewasaini yeye kama lebo. Distributor akaanza kutuwekea misingi ya tutoe nyimbo kila baada ya mwezi mmoja. Unasemaje lebo ya Wasafi itoe nyimbo kila baada ya mwezi mmoja? Kuna mimi, kuna Zuchu, kuna Mbosso, kuna Baba, kuna nani? Kuna wasanii hapa tunataka tutambulishe. Ambapo tunapozungumza muda huu tarehe 3 mimi nilikuwa natakiwa nishatambulisha nyimbo nyingine. Lakini kuna vitu kama vime sasa mimi sipendi kwenda kulalamika mtandaoni sio nini. Mimi napambana chini chini kama hasa twende kisheria. Kwa tuko tunapambana nao. Tuko tunapambana nao kwa sababu unapotengeneza restriction na wasanii wasitoe nyimbo, maana yake unataka kuwaua sana. Si ndio? Sasa kwa bahati nzuri hii ni taasisi ambayo ina wanasheria, ina management, ina timu. Kwa ina maana naona ndugu zangu wengine mtu anapata hasira, watu mpaka wanaandika mtandaoni kama distributor unazingua. Watu wengi wamezuia nyimbo zao kutoka. Distributor anakuwa anafanya mambo ya hovyo sana. Sitaki kumtaja jina lakini wenye akili wanajua. Fanya mambo ya ajabu sana. Huwezi kuzuia watu wasitoe kazi, watu watakiwa watoe kazi. Watu watoe kazi baada ya siku 21, mtu atoka weke nyimbo itoka baada ya siku 21, watu wataishi vipi? Kwa hiyo sisi kama taasisi tumedili nalo kitaasisi chini kisheria. Na ndio maana zimechelewesha. Ilikuwa natakiwa tangia Agosti ikianza tu. Mimi tarehe 3 nilikuwa natakiwa nitoe nyimbo yangu. No, tarehe 3 natakiwa itoke nyimbo ya Mbosso. Tarehe 10 nilikuwa natakiwa itoke nyimbo yangu mimi. Lakini ratiba zimebadilika. Umeona, so album na vitu vingine nadhani schedule iko inapangwa kwa sababu kuna vitu kidogo distributor anavileta have make sense, na sisi tuna deal nao kisheria zaidi ili kuweka sawa release zitoke, kwa sababu tushasema tunatoa ngoma mfululizo. Kwa tushakuja na mikwala kama August ngoma za Kimarekani, unaanza kutia figisu mzee wangu. Unataka tuonekane tunaongea uongo. Yeah.
Swali langu na maswali mawili. La kwanza ni kuhusiana na wakati unatoa speech yako ulielezea kuhusiana na kufanya show yako ya kwanza Mtwara. Na kama nitakumbuka vizuri show ile ukufanya ulikuwa wewe na Alikiba. Kama kumbukumbu zitakuwa vizuri. Alikuwa na Alikiba na mwandaji alikuwa Scope TZA na mlipiga show kama tatu kule kusini. Kwanza the experience ilikuwaje? Lakini pia Wasafi tutegemee inaweza kuchukua wasanii kutoka Kings maybe wakawepo kwenye ile tamasha. Hilo moja.
Show yangu ya kwanza kweli ya kwanza wakati natoka kimuziki kwenye nje ya mkoa nilifanya kwanza ilikuwa Mtwara. Alikuwa niko mimi na Ali tulifanya Mtwara. Ilienda vizuri. Najua ndio mwanzo mwanzo, of course sasa hivi tumekuwa wakubwa sana, shows zinajaa sana kuliko pengine before. Lakini ilikuwa ni experience nzuri sana, tulifanya show pale. Mimi ndio maana Mtwara naponaga nyumbani mpaka nibariki show ya kwanza. Baada ya hapo wakati tunaanza media pia tamasha letu la kwanza Wasafi Festival tulifanya Mtwara kwa soda out ajabu. Wakati tunaanza kufanya lebo pia msanii wa kwanza tumemtoa kutoka Mtwara, na wote mnaona mazuri na makubwa anayoyafanya. Kwa sisi Mtwara ni nyumbani kwetu. Na nitafurahi sana. Maana sasa ukiangalia pale sasa hivi sisi kama kwenye lebo yetu hatuna mtu kutoka kusini, tuna Mbosso ambaye kwao Kibiti. Tunapoenda Mtwara tutafurahi sana tukute talent zingine. Kwa sababu kama tunaweza kupata mtu kama Harmonize kule, hatukosi kupata Harmonize mwingine au pengine kama yeye au chini, tutapata wasanii kule. Kwa nitafurahi sana ninapoenda Mtwara nikapata msanii wa kumsaini tukatambulisha, tukawa tuna mwakilishi mwingine pia kutoka Mtwara. Na tukampusha akafika naye sehemu fulani akashika na watu wengine kama kaka zake alivyofanya. Tutafarijika sana. Na tulizungumza mwanzo, sisi kama Wasafi Festival tunapenda tushirikiane na kila mtu. Kila mtu. Wasafi Festival, watu wasihusishe mambo ya muziki na mambo ya media. Ndio maana hapa mimi nipo kama mkurugenzi. Yani sisi tunatamani tukutane na watu wote. Tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu Abdul Kiba, tuna Pengine kabla festival kuanza, inawezekana ikatoka nyimbo ya Abdukiba ameshikisha.
Wow.
Abdukiba ameshikisha, inawezekana ikatoka kabla festival, katikati wa festival. Na naamini ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa naye kwenye festival pia Abdukiba. Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake, hadi tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio wa Nigeria wanafanya hivyo. Kwa sisi tutafarijika sana tukiwa naye, tukafanya shughuli pamoja pale. Kwa sisi tunataka tuwashirikishe kila mtu. Sasa hapo kuwepo ratiba. Kiba sio msanii mdogo, msanii mkubwa nchini. Inawezekana akawa uko busy na show zake mwenyewe. Akitupa fursa hata show moja tutashukuru. Watu watafurahi kuona bwana kuna show moja niko mimi na yeye na nini, unajua hivyo. Itakuwa safi sana. Au vipi bwana? Ndio.
Na wasanii wenyeji labda kama Harmonize.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Naniliu. Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyofanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi.
Sawa.
Na tamasha limekaa kinchi na sisi ni wa Tanzania. Yani mambo ndio maana wakati mwingine unaweza kumkuta huko bwana Ahmedyally yupo na Manara, zungumza wafanya nini. Yaani vitu vya kazi baki kazi, vitu vya yani tusifanye vitu vya pesa, tushirikiane kwenye mambo tofauti tofauti. Ndio Tanzania huko hivyo. Ndio maana ya muziki. Ndio wenzetu pia wakopo wanafanya vitu kama hivyo. Tusichukulie vitu personal, utakuwa ushamba tunafanya. Yeah.
Sawa, la pili nikimaliza, kuna jamaa alikuuliza comment yako kuhusiana na mechi ya jana ya Simba jana na ukapongeza. Lakini nakumbuka hatukuona msanii kutoka WCB. Wewe kama bosi wa WCB, hiyo imekaaje? Kwa sababu Zuchu aliandika, alionyesha kwamba alitamani na kama angepewa chance angefanya balaa kuliko ile show ambayo alifanya nyuma. Kutokuwepo wasanii vipi? Ni kibiashara ilishindwa ama kwa sababu Diamond kaenda Simba, kaenda Yanga, basi wote wamehamia Yanga?
Hapa kwanza nitakwambia ukweli. Wasafi wengi Simba. Pale ofisini pale kuna watu wa Simba na kuna watu wa Yanga. Lakini unajua kwa sababu sisi tushaingia pale kuna wa Simba, kuna Mbosso Simba, Zuchu mwenyewe nadhani Simba, So, watu wengi pale Fumbwe Simba lialia, security wangu mwenyewe Onesmo Simba lialia, Kimu ndo usiseme. Elewa. Na alikuwa anatakiwa Mbosso pia kuperform, lakini nadhani tu mambo ya ku negotiation na nini. Kwa hiyo mambo ya mipira ni vitu tunafanya tu kwa furahi, sio vitu eti personal, eti mimi kisa niko Simba au mimi niko Yanga, mwingine asa hapana, hapana. Hiyo ni vitu vya mtu na sisi hatuzuii hivyo vitu kwa sababu mwisho wa siku it's for fun. Yaani usichukulie vitu serious. Kwa makini. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye alizuiwa, hakuna mtu yote ambaye alikatazwa, hapana. Na nafikiri walikuwa kwenye mazungumzo na Mbosso alikuwa anatakiwa kuperform. Nadhani nilipoona ngamia nikasema siku nyingine alikuwa anaingia na Ahmed kwenye ngamia ile. Naelewa vile. Na ndio maana umeona hata Ahmed ilikuwa imewekwa nyimbo ya Mbosso. So Wasafi kuna watu wengine wako Simba, kuna watu wengine wako Yanga. Kweli sio ukweli kabisa. Lakini mimi kwa sasa hivi nipo Yanga, sio muongo. Hii ni kweli kabisa. Hata Simba si jina. Simba jina mnyama. Nikisema Simba namaanisha mnyama.
Na umesikia huo wimbo wa mnyama wa Alikiba, lakini mle ndani anasema sio mnyama.
Mzuri. Wimbo wake mzuri mashallah. Naupenda kiukweli. Tumpongeze kwenye kweli.
Uliona ikachembe chembe ya magongo yote kwako?
Sasa unajua ilivyo sisi watani wa jadi. Kwa hivyo vitu hivyo ni vya kawaida. Unavyosikia bwana Diamond kamuimba vitu Ali au Ali kamuimba Diamond, ndio utani wa jadi wenyewe, ndio kunogesha sanaa hiyo. Lakini wimbo mzuri mimi niliupenda sana. Na ungefika kwenye trend namba 1 ningesema kwa sababu nimetajwa. Yaani nilikuwa nishajipanga. Niliona umefika namba 2 nikasema huu utaenda namba 1. Ukienda namba 1 nilikuwa nishajipanga namna kutoka. Cha kwanza ningesema ule wimbo ni wa Simba. Kwa hiyo kuna watu wengine Wasafi wameupushi kwenda. Yaani nilikuwa nishajipanga kujitetea. Asingechomoka. Lakini mimi nitaomba sana record labels na watu wengine tunaomba sana tuongeze nguvu kwenye kuwashika dada zetu kwenye muziki. Kiukweli managers na wadau wa kwenye muziki tujitahidi sana kuongezea nguvu dada zetu pia kwenye muziki. Tumewaacha sana. Ukiangalia kama sasa hivi wanaume wako wengi kwenye muziki, wanawake wanakuwa wachache. Na kufika kwenye tamasha inaweza kaonekana mtu kama unachukua wanaume wengi wanawake wachache, kumbe wawekezaji hawataki, hawawekezi sana kwa dada zetu. Tunaomba wawekeze kwa dada zetu ili dada zetu nao muziki wao iende vizuri sana. Mimi nafikiri baada ya hapo niseme tu kitu kimoja. Tulitakiwa kutoa video ya Enjoy saa 3, Lakini tukasema enjoy video itoke baada ya shughuli hii. Kwa hiyo hapa ukiona nimenyanyuka tu, video enjoy inatoka kwa watu majumbani. Ishatoka kumbe?
Video ishatoka tayari.
Ishatoka. Wanasemaje wananchi huko? Bwana, video enjoy imetoka. Nenda kaitazame. Jux amemshirikisha yule bwana Diamond yupo kule. Fikiri utaipenda.